Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na mimi leo nitake nikuambie hivi kwamba Zaburi hii ya 1, hakika ukimwamini Mungu leo atakuepusha na mabaya yote ambayo yamepangwa na adui. Ni kwa muda mrefu umekuwa ukishambuliwa na watu wasiofaa, mambo yasiyofaa, kazi zisizofaa, vitu visivyofaa kwenye maisha yako. Leo Mungu anaingilia kati hali yako ya kimaisha. Mungu anaenda kukutenganisha na mambo mabaya yote yasiyofaa, kamwe hayatakupata. Ni kwa muda mrefu umeteseka, ni kwa muda mrefu unapitia changamoto, ni kwa muda mrefu umekuta umekata tamaa kabisa ya kimaisha kwa sababu ya hali ngumu. Lakini leo Mungu amekuona, ameiona kilio chako, na leo amekuja kupitia Zaburi ya 21. Nataka tusome kwa pamoja, alafu Mungu afanye jambo leo kwenye maisha yako. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Wewe amini, baada ya kuomba Zaburi hii ya 1, Mungu ameshatenda jambo kwenye maisha yako, na maisha yako hayatobaki kama ilivyokuwa. Mungu amesha kubariki, Mungu amesha kulinda, na akili kwa baya lolote hakuna atakalo kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.